Jenny ni mkurugenzi mkuu ya Urban Care Clinic hapo Fumba Town. Sasa leo tumeandaa siku ya afya kwa jamii. Tumeunganisha mikono pamoja na Zanzibar Blood Bank, Blood Transfusion Service na Zanzibar Heart Foundation, na tumepata support kubwa kutoka Wizara ya Afya pia. Na tunatoa huduma mbalimbali. Tunafanya screening ya blood pressure, ya hypertension, ya diabetes pia, blood sugar. Tunapima macho na wagonjwa watapewa miwani bure pia. Tunafanya uchunguzi ya saratani ya matiti na mwishoni watu wanaweza kuchangia damu pia. Kufanya blood donation, kuchangia na damu kuna historia kubwa na pamoja na Dr. Magarawa. Tumefanya mara nyingi tayari hapo Urban Care na pia kwenye zahanati nyingine, lakini kwa sasa hivi ni mara ya kwanza tunafanya pamoja na Zanzibar Health Foundation na tunafanya kwenye sehemu yetu mpya. Tunapenda iendelee kwa kila miezi 4, kwa sababu kila mtu anaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 4. Sasa tunapenda tuendelee pamoja na Zanzibar Blood Bank, alafu watu wakazi hapo eneo ya Fumba wanapata nafasi ya kuchangia damu hapo. Kwa ujumla naomba kutoa shukrani kwa serikali na Wizara ya Afya kwa sababu wametupa support kubwa na tunapenda kuendelea vizuri zaidi na tuendelee pamoja mbele tuboresha afya ya jamii.
Inastahiki yani inahitajika kuhamasika zaidi kuhakikisha kwamba tunaweka afya zetu mbele zaidi, zikiwa ziko bora zaidi kuliko kuwa na woga. Wengi wanahofia wakicheki afya zao watakutikana na magonjwa. Magonjwa haya yanaweza yakawaletea shida, lakini kumbe badala yake ukikutikana na tatizo unapata fursa ya kuweza kujua afya, yani kupata matibabu mapema na ukaweza kuwa na mwenendo mzuri wa maisha na katika mahusiano ya kiafya yako. Jambo la pekee na tuseme kwamba jambo la faraja zaidi kwa taasisi kama hizi wanapotoa huduma hizi kwa jamii, basi ni kile kipengele cha kwamba yani taasisi inaamua kurejesha shukrani kwa jamii, kwa sababu tunaamini kwamba taasisi ndani ya serikali iko katika kuunga mkono zile yani vipaumbele vya serikali. Kama ni serikali ya awamu ya 8 inatanguliza afya mbele, basi taasisi zikijitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa huduma hizi kwenye jamii, basi wameweza kuisaidia namna moja ama nyingine, lakini pia wameweza kuisaidia jamii katika kuhakikisha kwamba tunaepukana na yale magonjwa ambayo tunaweza kuyakinga mapema.
Mwezi wa 10 ni mwezi wa uelewa wa saratani ya matiti. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumezipitia wilaya zote za Zanzibar. Wananchi wengi wameipata elimu, wamepata kuchunguzwa afya zao, sukari, presha, saratani ya matiti. Najua elimu ishafika kwa wananchi. Kwa hivyo tunaomba wananchi waliopata elimu wazidi kuwapa na wananchi wenzi wao. Mwezi wa 10 ukifika mwakani tukijaliwa, ili tukipita katika majimbo wananchi wengi washajua hii habari, wazidi kuhamasishana kuja kupima afya yao.
Nilienda kutizama matibabu ya macho, nimepima blood pressure, nimepima pia sukari. Kwa upande wa macho nimeonekana kidogo nina matatizo, hivyo kesho ama kesho kutwa mambani wasiliane na daktari nielekee Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata matibabu. Na nimepima pressure yangu na blood pressure yangu, vyote vimeonekana viko sawa kabisa, niko salama. Hivyo basi nimefurahi juu ya matokeo haya ambayo nimepata, japokuwa si mazuri sana kwa upande wa macho, ila pia nashukuru Mungu mpaka dakika hii kusurvive.
Ya damu pia nimo, nimeangalia maradhi kibao tu ambao binadamu anayo na vipi anatakiwa afanye ili aepukike kidogo na maradhi yale.
Pia kucheki afya yangu hospitalini ili nipate kujua afya yangu inaendeleaje katika mwili. Kwa sasa nahisi elimu imefika na naamini nahamasisha waje wajitokeze kwa wingi ili tupate kujua afya zetu.